Naam, mojawapo ya vyakula ninavyovipenda hapa maeneo ya kusini mwa Texas, mpakani mwa Texas na Mexico, kwa maana ya mpakani mwa Marekani na nchi ya Mexico, ni chakula hiki ambacho asili yake ni Mexico na wao wamekipatia jina la burrito. Burrito ni chapati ambayo imetengenezwa kabisa kama za kule Uswahilini kule Tanzania, na haina mafuta. Uzuri ni kwamba haina mafuta kabisa, na wanaitengeneza inakuwa maridadi kabisa. Na wanachofanya ni kwamba wanachanganya kwa mfano mimi napenda ile ambayo imechanganywa nyama kidogo ya ng'ombe, lakini pia nyama ya kuku, na wana majina yao pia wanaita inaweza majina hayo kuyataja inaweza kuwa tabu kidogo. Lakini pia wameweka humu ndani wameweka maharage, lakini pia wanaweza kuwekea wali, na hapa pia kuna kachumbari wametengeneza ambayo nimeshakula. Ni kachumbari hii maridadi kabisa. Na unapokula kwa kweli chakula cha mchana ni kama umekula ule ugali wa Usukumani kule kwetu Simiyu, na unashiba vizuri kwelikweli. Ni mojawapo ya maduka ambayo yanauza hivi vyakula ama sehemu za kuuzia vyakula ambazo zinaitwa Taco Palanquio. Ni maduka maarufu sana, lakini yanapatikana huku mpakani mwa Marekani na Mexico upande wa kusini, na hasa Brownsville, McAllen, Pharr, Huntsville na kwingineko ndipo unaweza kukuta hivi vyakula. Kwa hiyo mambo yanakuwa uzuri kwelikweli. Na hapa pia kuna kinywaji juice maridadi kabisa. Juice ya kutengeneza wenyewe hawa jamaa, sio ile ya kwenye mabox. Basi mchana unakuwa mzuri kwelikweli na chakula kinakuwa kitamu. Hapa ishakula shashiba kabisa hii burrito. Chapati ya viwango wao wanaita burrito.